Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika nyasia ambazo tunaendelea nazo ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Sayyidina Abi Dharr. Abi Dharr anaeleza kwamba wa amarani an la asala ahadan shay'an, ameniamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nisimwombe mtu kitu chochote, bimaana kuomba kwake aombe Allah jalla jalaluhu. Kule kuacha kumwomba mtu ni moja katika lenye kupelekea wewe uwe ni mwenye tawakkul ala Allahi jalla jalaluhu, na mwenye kutawakkal kwa Allah fahuwa hasbu, Mwenyezi Mungu anamtosheleza. Sasa Abu Dharr aeleza ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameniamrisha nisiombe watu, bali Bwana Mtume Muhammad katika malezi ambao aliyowalea masahaba wake na katika beia ambao aliyoichukua kwa masahaba wake, utapata mahali pingi panaelezwa kwamba masahaba walikuwa wanahitajika wawe na ifa, kujitosheleza, alistighna anin nas, kwamba wao mambo yao yote wamtegemea Allah jalla jalaluhu. Ndio utapata walikuwa kipaumbele chao kila wanachotaka kwa katika maisha yao wanamwelekea Allah jalla jalaluhu, kwa sababu kule kuomba ni moja katika kujipomosha hadhi yako mbele ya watu. Utapata watu wanapowaomba ndio wanapokuchukia, ndipo wanapokudhalilisha, ndipo wanapokuona wewe si chochote si lolote. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anatuambia katika hadithi nyingine kwa mafumu yake, leo mungejua kile ambacho kwamba kiliyomo ndani ya kuomba kwenu, basi musingeomba. Bali hadithi nyingine imekuja leo atakuja mwenye kuomba siku ya Kiyama katika uso wake hakuna hata kipande cha nyama. Kwa hivyo wasia wa Bwana Mtume Muhammad aliyomsia Abi Dharr ni kwamba usiombe watu, ukitaka kuomba fasalillah, muombe Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, ndiye ambaye atakutosheleza. Hii tabia tuwe nayo, kwa sababu leo tumekuwa omba omba wengi sana katika sisi, mpaka tumekuwa hatuthaminiwi na watu ambao kwamba tunawaomba. Leo tajiri akuona sema yuaja yule muombaji, yuaja yule, bali wengine wametuwekea ma CCTV haswa kutaka kutuona wale ambao kwamba wanaokuja kuomba, kisha wakiwaambia wale ambao kwamba ni walinzi wa milangoni, mwambie hayuko, kwa sababu ashakuona kiomba omba waja. Tuchukueni wasia Bwana Mtume Muhammad, wa amarani an la asala ahadan shay'an, ameniamrisha kumwambia Abu Dharr usimwombe mtu yoyote, muombe Allah peke yake ndiye anayefaa kuombewa. Sadallahu kuombwa, Allah ndiye anafaa kuomba. Sadallahu wakatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.